Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa African Football League ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba sambamba na Al Ahly kuweza kutoshana nguvu ya sare ya magoli 2-2, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Al Ahly ndiyo waliokuwa wa kwanza kupata bao katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Reda Slim akimalizia kazi safi iliyofanywa na Kairaba. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba Sports Club katika kipindi cha pili waliweza kuja na energy, na ndipo katika dakika 52 Dennis Kibu akipokea pasi safi ya Mwamba Lusaka Clatous Chama dakika 52 akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wakaendelea kufanya msako wa nyani, na ndipo dakika 58 Sadio Kanouté mara baada ya Saido Ntibazonkiza kuchonga cross safi ama kona safi, basi Sadio Kanouté akaweza kupress header na kuweza kuifungia klabu ya soka ya Simba Sports Club bao la pili. Lakini bao hili halikuweza kudumu kwa muda mrefu kwa sababu katika dakika 63 Kairaba akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Al Ahly, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi Al Ahly sambamba na Simba Sports Club zikaweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 2-2. Hakika ni mchezo wenye hadhi ya mashindano makubwa ambayo amevikutanisha vilabu 8 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo Simba ifahamike ni klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika, bila kusahau klabu ya soka ya Al Ahly ni klabu nambari 1 kwa ubora barani Afrika na ni klabu yenye mafanikio mengi mengi kuliko klabu yoyote ile barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino, basi aliweza kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba na kuweza kuwapongeza kwa mchezo mzuri ambao wameweza kuucheza. Bila kusahau rais huyu aliweza kuambatana na mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu duniani FIFA. Hapa tunaenda kumwongelea kocha wa zamani wa Arsenal, hapa tukienda kumwongelea Arsene Wenger, ambapo tunashuhudia wachezaji sambamba na benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, bila kumsahau rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia waliweza kupata wasaa wa kupiga picha na rais huyu wa shirikisho la soka duniani FIFA sambamba na Arsene Wenger. Kwa hiyo tunashuhudia uwepo wa viongozi hawa. Basi kwa upande mwingine, katika mashindano haya mapya African Super League ambayo ameweza kuzinduliwa nchini Tanzania umeweza kuwafanya kuvutiwa na mchezo ambao Simba wameweza kuucheza, ambapo tunashuhudia kupitia ukurasa wa Simba Sports Club wa Instagram wameweza kuthibitisha hili na kuandika kwamba rais wa FIFA Gianni Infantino na mkuu wa maendeleo ya mpira wa miguu duniani wa FIFA na kocha wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger wamekutana na wachezaji na benchi la ufundi kuwapongeza kwa mchezo wenye viwango vya African Football League. Kwa hiyo tunaonyesha mchezo ambao Simba waliweza kuucheza basi uliweza kuwavutia hata watu wenye nguvu kubwa katika soka duniani. Kumbukwe Simba na Al Ahly watakwenda kurudiana kule Cairo, Misri tarehe 24, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa na Simba Sports Club. Ili aweze kufuzu basi anahitaji kushinda ili aweze kumchomoa Al Ahly katika michuano hii mipya ya African Football League. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha rais wa shirikisho la soka duniani kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, weka mwana lunyasi kwa kitendo hichi jinsi ambavyo kimeweza kutokea. Hebu nenda eneo la comment uka comment kwa upande wako, nini mtazamo, nini maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.